Mpaka mstari wa 13 nitasoma. Inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tafsiri nzuri inasema wana wa Mungu, sons of God, sons of God, wana wa Mungu. Na inasema ya kwamba ndiyo wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Oh, thank you Jesus. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Anasema utukufu kama wa mwana pekee utokae kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mimi hapa sehemu ambayo naenda kuigusa zaidi ni mstari wa 12 na mstari wa 13. Sasa sisi ni wana wa Mungu. Sasa watu wengi tunafikiri sisi tumekuwa wana wa Mungu sababu Mungu ni Mungu ambaye anapenda kumfundisha mwanadamu au anapenda kumfundisha mtu wake kwa mifano. Lakini hii sio mfano. Naomba uelewe vizuri. Ni kama mtu mmoja alikuwa anamwambia Mungu aliposema kwamba tulitengenezwa, Mungu alichukua udongo akatutengeneza sisi, sio mfano. Udongo haufananishi kuwa mfano. Alichukua udongo halisi akatufanya sisi. Lakini hapa vile vile watu wengi wanafikiri, kwa kuwa mimi nina baba na nina mama, kwa hiyo wao mimi ni mwana kwao, kwa hiyo Mungu ametolea mfano ya kwamba yeye ni baba, sisi ni wana. Hapana. Sikia, walimwambia kwamba tufundishe jinsi ya kusali, akasema Baba yetu uliye mbinguni. Sio mfano ya kwamba sababu sisi tuna baba, labda mimi nina baba anaitwa Mwaisaka na nina mama anaitwa Jacinta, kwa hiyo kwamba Mungu anaamua kutolea kama mfano fulani, sababu hata binadamu tuna wana, tuna baba, kwa hiyo Mungu naye anatolea mfano, kwa hiyo sisi ni wana, sisi ni wana au watoto wake. Hamaanishi hivyo. Mungu atolei mfano hata kidogo. Sisi ni wana halisi. Wale waliitao jina lake, waliaminio jina lake, ni wana kamili, sio kwa mfano. Nitarudia tena huu mstari na Mungu atakufunulia kitu cha ajabu sana. Anasema bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. Mstari wa 13 ninaupenda sana. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu. Vitu vitatu: si kwa damu, si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu. Ana maana gani? Ya kwamba sisi tumekuja duniani. Wewe umezaliwa, ndugu mtazamaji, umezaliwa na baba na mama, nimezaliwa na baba na mama. Anasema si kwa damu. Ina maana mimi kuzaliwa kwangu ilihitajika damu, ndio maana mwili wangu una damu. Unaona? Sasa anasema mimi nimezaliwa kuwa mwana wa Mungu sio kwa mpango wa kibaiolojia ya kwamba eti mbegu ya baba na mama zikakutana nikatengenezwa mimi na ndio maana mimi nina damu mwilini. Si kwa damu. Mimi sijazaliwa kwa mpango wa kibaiolojia, yani kuzaliwa eti kwamba mimi nimefanyika mwana wa Mungu sababu ya kwamba kuna biological technology zilitumika kwamba nikazaliwa mimi alafu ndio nikafanyika kuwa mwana wa Mungu. Hapana, ni zaidi ya mimi kuzaliwa kuwa mwanadamu. Mimi ni zaidi ya kuzaliwa kuwa mwanadamu. Ndio maana anasema si kwa damu. Alafu cha pili anasema si, oh, thank you Jesus. Ya pili anasema ya kwamba wala si kwa mapenzi ya mwili. Unajua, si kwamba mimi sijafanyika kuwa mwana wa Mungu, au wewe unayeliitia jina la Bwana haujafanyika kuwa mwana wa Mungu eti kwa sababu ya mapenzi ya mwili, eti kwanza kwa sababu baba na mama yako walikutana ukazaliwa, eti ulivyozaliwa sasa pale ndio ukawa mwana wa Mungu. Wewe haukufanyika kuwa mwana wa Mungu kwa mapenzi ya mwili. Yaani wewe haujafanyika mwana wa Mungu eti kwa sababu baba na mama walikuzaa wewe, alafu Mungu ndo akakuona, huyu anaitwa Jafeti, huyu anaitwa Rozi, sasa ngoja awe mwana wa Mungu. Yeye anasema ni zaidi ya wewe kuzaliwa na baba na mama. Wewe ulifanyika mwana wa Mungu zaidi ya wewe kuzaliwa baba na mama, ikimaanisha ya kwamba kuna zaidi ya ubinadamu.
Katika ile hali ya wana wa Mungu. Sehemu nyingine hapa anaongelea, anasema si kwa mapenzi ya mtu. Huku juu anasema si kwa mapenzi ya mwili. Mapenzi ya mwili ni kwamba si kwa sababu baba yako na mama yako walikutana, au labda kuna mwingine labda mama yake alibakwa, kwa hiyo ina maana akatokea tu pale, alafu Mungu akaamua huyu bwana anaokoka leo ni mwana wa Mungu. Si kwa sababu eti baba yule alikuja akatembea na mama yako ndio kazaliwa ndio akaamua kufanya kuwa mwana wa Mungu. Hapana, ni zaidi ya ile hali ya tendo la ndoa. Sehemu nyingine hapa, mstari mwingine anasema si kwa mapenzi ya mtu. Ina maana si kwamba ni baba yako na mama yako waliamua kwamba bwana, mwaka kesho tuzae sasa mtoto angalau wa kwanza au tuzae angalau mtoto wa pili. Anasema ni zaidi ya maamuzi ya baba yako na mama yako kukuzaa wewe. Yeye anasema amekufanya mwana. Kwa sababu gani? Ngoja nikufundishe hapa. Anasema hivyo sababu gani? Biblia inasemaje? Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia sehemu karibia 3-4, sitaki kukupa maandiko mengi sababu muda tumeuchukua kukupa kwenye somo la marudio lile la umiliki wa ardhi. Nitakwambia katika kitabu cha Yeremia, hata wakati Yeremia anaanza kuitwa na Mungu na kitabu cha Isaia anakwambia nalikujua kabla ya misingi ya ulimwengu, nikakutenga nikakuita kwa jina. Oh, ina maana kwa lugha nyingine, kama alikujua kabla ya misingi ya ulimwengu, sijui unaelewa, alikujua kabla ya misingi ya ulimwengu. Sasa hapa ina maana moja, kama alikujua kabla ya misingi ya ulimwengu, hivi unapotaka kujenga nyumba kinachoanza ni nini? Unaanza msingi. Hivi mtu ukisema nalifika hapa kabla ya msingi wa nyumba hii, maana yake nini? Ina maana nalifika hapa kabla hii nyumba haijajengwa, sababu nyumba ili ijengwe unawekwa msingi. Sasa anasema nalikujua kabla ya misingi ya ulimwengu. Kwa lugha nyingine, nalikujua kabla sijaumba ulimwengu. Kabla hajaumba ulimwengu, Mungu alikujua. Glory to God. Thank you Jesus for this revelation. Thank you Holy Spirit. We glorify your holy name. Alikujua kabla ya misingi ya ulimwengu. Ina maana kabla hajaanza kuweka misingi ya ulimwengu, kabla hajaanza kuplani kuhusu ulimwengu, alikujua. Alafu chini anaendelea anasema nalikuita kwa jina. Oh, jina la JON NTWA si kwamba baba na mama ndio walinipa. Hapana. Ina maana baba na mama waliniita jina la JON NTWA kwa shinikizo la uwezo wa Mungu. Suleimani, mfalme Suleimani aliitwa Suleimani. Yani huyu mfalme Daudi alimuita mfalme Suleimani jina la Suleimani, maana Suleimani maana yake ni amani, na ufalme wa Suleimani ukawa wa amani. Jabezi, ina maana alipewa lile jina kwa shinikizo la Mungu, kwamba Mungu anataka ufalme wa Suleimani uwe wa amani, na akamwita Suleimani. Suleimani kwa Kigiriki ni Airini, kwa Kiebrania ni Suleimani, manake ni amani, aliishi kwa amani. Kwa hiyo ina maana wewe kufanyika mwana wa Mungu ni yani baba yako na mama yako walikusudishwa, walishurutishwa, walilazimishwa, alafu wakakutana ukazaliwa wewe. Lakini kabla ya misingi ya ulimwengu alijua ya kwamba nitamshurutisha baba yako na mama yako, nitawakusudisha baba yako na mama yako, watakutana, alafu kile watakachokizaa nitaweka roho ndani yake, na ile roho ni mwana wangu wa Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu. Ina maana kwa lugha nyingine, kabla ya misingi ya ulimwengu tulikuwa tukiishi na Mungu somewhere. Na ndio maana Suleiman anasema mtu akifa roho mrudia nani? Mrudia Mungu. Ina maana sisi wana wa Mungu tulikuwa tukiishi na Mungu somewhere, na ndio maana akasema nalikujua kabla ya misingi ya ulimwengu, akatuita kwa jina. Oh, kwa hiyo ina maana ya kwamba hii tunapokuja kuishi duniani tayari kabla ya misingi ya ulimwengu tulikuwa naye somewhere, akatuita kwa jina. Niliitwa JON NTWA kwa jina, uliitwa Yakubu kwa jina, uliitwa Rosi kwa jina, uliitwa Grace kwa jina, kabla ya misingi ya Ulimwengu. Kwa maana hiyo, baba yako na mama yako walikusudishwa kwenye akili zao wakuzae wewe. Kwa hiyo ina maana wewe kufanyika mwana wa Mungu ni zaidi ya makusudi ya baba yako na mama yako, ni zaidi ya baba na mama kupanga kukuzaa wewe. Kumbe wao walikusudishwa tu, walichokizaa tayari kabla ya misingi ya ulimwengu kilikuwa ni mwana wa Mungu. Oh, thank you Jesus. Kwa maana hiyo wewe ni kiumbe ambaye, sijui unanielewa vizuri, wewe ni kiumbe ambaye kabla ya misingi ya ulimwengu uliexist na Bwana, iwe mbinguni sawa, lakini anasema kabla ya misingi ya ulimwengu nalikujua nikakuita kwa jina. Na kama alikuita kwa jina kabla ulimwengu haujajengwa, ina maana kabla ya wazazi wako. Na ndio maana hapa nikirudia mstari anasema waliozaliwa si kwa damu na nyama, wala si kwa mapenzi ya mwili, yani ni zaidi ya tendo la ndoa, wala si kwa mapenzi ya mtu, wala ni zaidi ya kuzaliwa kibiolojia. Anasema wala si kwa mapenzi ya mwili na mapenzi ya mtu. Ina maana ni zaidi ya watu kupanga tuzae. Oh, thank you Jesus. Ngoja twende mapumziko, alafu nitakufundisha kipindi kingine. Kaa kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa wakati mwingine tena, na ninaendelea kukufundisha katika andiko hili hili ili uweze kunielewa kwa undani zaidi. Kwa hiyo sasa, ile kama mwanzo nilivyosema ya kwamba labda tulifikiri sisi tunaitwa wana wa Mungu sababu Mungu anatutolea mfano, labda kwa kuwa mimi nina baba, wewe una baba na mama, anakuita mwana. Kwa Mungu kibibilia anakutolea mfano, yeye ni mwana wa Mungu. Amekataa hiyo, anasema si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya, wala si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mtu. Kwa hiyo ina maana ile hali ya wewe kuwa mwana wa Mungu ni zaidi ya ubinadamu. Oh, na ndio maana hapa nikaelewa ile concept, nikaelewa ile hali ya uungu. Kwa nini shetani na mapepo ya kutii? Mapepo, mashetani hayamtii mtu ambaye hajafanyika kuwa mwana wa Mungu. Haleluya! Sababu gani? Nikajiuliza kwa nini anasema ya kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na mapepo ya jeshi ya wabaya wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Thank you Jesus. Anasema vita vyetu kumbe ni vya kiroho. Kwa nini anasema vita vyetu ni vya kiroho? Ni sababu anasema sisi ni wana wa Mungu si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu. Oh, na kama kumbe alitujua kabla misingi ya ulimwengu na akatuita kwa jina, ina maana tulikuwa naye kabla ya misingi ya ulimwengu, kabla hatujakuja katika huu mwili. Na kama kabla hatujakuja kwenye huu mwili, kumbe sisi ni roho, kumbe sisi ni viumbe katika ulimwengu wa roho ambao sasa tumekuja duniani tukapewa mwili. Kwa ina maana mimi kuzaliwa na wazazi si kwa mapenzi ya wazazi, bali ni kwa shurutisho la Mungu juu ya wazazi, kwa kusudisho la Mungu juu ya wazazi. Oh, thank you Jesus. Kwa hiyo ina maana kumbe Mungu alijua kabla mama yake Samsoni hajamzaa Samsoni, Mungu alijua ya kwamba kupitia mama huyu na baba huyu Samsoni atazaliwa, na Samsoni vile vile akawa mwenye nguvu nyingi na kuokoa wana wa Israeli. Mungu kumbe alijua kabla Yese hajamzaa Daudi, alijua kumbe kupitia kwa Yese kuna mtu wangu atazaliwa pale anaitwa Daudi. Oh, thank you. Mfano mzuri tunaangalia tena, kabla Bikira Maria hajafikiria chochote, alikusudishwa, ni kama vile alishurutishwa kwamba Bwana utazaa mwana wa Mungu. Hebu ngoja nikupe swali moja ambalo ni la mtego sana. Swali moja ambalo litakuachia homework. Hivi kwa mfano wewe una mtoto mmoja tu, Mtoto mmoja tu, alafu umeenda ugenini, umealikwa kwenye familia na ndugu, yani labda kwa marafiki zao, marafiki zako, umeanza kujitambulisha. Una mtoto mmoja na umeamua uzae mmoja tu, yoyo usizae tena, hautaki kuzaa tena, una mtoto mmoja tu. Ukifika pale utasemaje? Unasema huyu ndio mwanangu. Hawezi ukasema this is my firstborn, huyu ndio mwanangu wa kwanza kuzaliwa. Unajua kusema huyu ndio mwanangu wa kwanza kuzaliwa, kwa lugha nyingine kuna wa pili kuzaliwa haujaja naye, kuna watatu labda kuzaliwa haujaja naye. Sasa Yesu, Biblia inamtambua ya kwamba ndiyo mzaliwa wa kwanza. Kwa nini Biblia inafichua na kusema yeye ndiyo mzaliwa wa kwanza? Oh, thank you. Na ndio maana kumbe tunajua kuna wazaliwa wengine. Wepi? Ndio sisi tuliozaliwa mara ya pili, ndio sisi wana wa Mungu, si kwa mapenzi ya, si kwa damu, si kwa mapenzi ya mwili, wala sio kwa mapenzi ya kibinadamu. Ina maana kwa lugha nyingine, kama Biblia inamtambua Yesu yeye ni mzaliwa wa kwanza, basi ujue kuna wazaliwa wengine. Na sehemu nyingine inasema sisi ni warithi pamoja na Kristo. Kumbe mwana ndiyo ambaye anatakiwa kurithi. Kwa hiyo kama Kristo anarithi ukuu na kila mamlaka ya Mungu, sisi anatuambia na sisi ni warithi pamoja na Kristo. Oh, hapo ndio inapoleta maana kamili ya ule uwana wa Mungu. Kwa hiyo mimi tangu nijigundue ya kuwa ni mwana wa Mungu, ninajua ya kumbe kile ambacho Kristo amekirithi, mimi nimekirithi pia. Labda nikutolee mfano. Yohana 17 anasemaje? Yohana sura 17 kwenye yale maombi yale anasema, utukufu ule ulionipa ninawaachia wao. Sehemu nyingine Yesu anasema kazi zile nazotenda mimi utazitenda zaidi. Kwa sababu gani? Yeye ni mwana na sisi ni wana. Kile ambacho aliachiwa yeye ametuachia sisi. Alipewa mamlaka na alipoondoka akasema, msiondoke Yerusalemu mtakapopokea nguvu. Nguvu maana yake nini? Mamlaka. Ina maana mamlaka aliyoachiwa yeye akatuachia sisi tena. Thank you Jesus. Huyu ndio Mungu ninayempenda na ndio Mungu ninayemtumikia, kwamba sisi tumefanyika kuwa wana. Ndio maana sehemu nyingine anasema sisi sio watumwa tena. Ukishafanyika, sikia, haufanyiki mwana kwa kupiga kelele tunakuimba mimi ni mwana wa Mungu. Unafanyika mwana wa Mungu kwa ufahamu. Ukishafahamu na wewe maisha yako yakafanyika kuwa sehemu ya ufahamu, yani neno hili likavaa mwili, ndipo pale wewe utakapofanyika kuwa mwana wa Mungu. Ya kwamba shetani atambue ya kwamba mtu huyu anajijua yeye ni mwana wa Mungu. Sikia, utakapojijua, sio utakapojifahamu. Inawezekana ninakufahamu sababu tulikutana labda sokoni au barabarani, lakini kukujua ni zaidi. Namjua mke wangu, kujua ni ndani zaidi, kujua ni ufahamu wa kumwelewa mtu kwa vitu vya ndani zaidi. Sasa utakapolijua neno la Mungu, utakapojua ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, ndipo haki ile ya wana wa Mungu itakapoanza kufanyika kwako. Magonjwa yataanza kukukimbia, balaa, nuksi na mikosi zitaanza kukukimbia. Utakemea pepo na pepo litatoka. Utaombea mtu na ugonjwa utakimbia, sababu sasa unapokea haki ya uwana wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni zaidi ya ile hali ya kibinadamu. Hali ya kibinadamu ni mwili na nyama kama mtu mwingine, lakini mimi, mapepo, majini, mashetani yanatii, na kila udhaifu wa kishetani unatii. Sababu gani? Sababu mimi ni mwana wa Mungu. Na wewe ufahamu huu ndio utakao kuweka kwenye haki na shetani akapate kutoa mikono. Sikia nikwambie, utakapojigundua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ndipo pale falme na mamlaka zitakapokutambua ya kwamba wewe ndio mwana wa Mungu. Hakuna sehemu utakayoenda. Sikia nikwambie, Bill Gates hawezi akajichanganya kwenye soko la mjini hapo Akazurura tu, akazurura, akazurura, kama bado hajajitambulisha kama yeye ni nani au Aliko Dangote. Na hivi ana sura ya kibongo kabisa, ukimwona utafikiri msukuma mwenzetu, akijichanganya mle sokoni, amevaa nguo hivi za ajabu ajabu, ameshikilia labda kikapu cha dagaa hivi, anauza, anazunguka, huwezi ukamjua tena, utaambia wewe dagaa shilingi ngapi? Lakini akienda kwenye media akasema mimi ndio Aliko Dangote, akatoa na ID zake na kila kitu chake, ndio naanza kuona watu wanapiga saluti. Oh, kumbe swala la wewe ni kujitambulisha. Mtu aweze akakutambua mpaka ujitambulishe. Sasa kujitambulisha wewe kuwa mwana wa Mungu sio kwenda unapiga kelele makanisani na kwa watu kwamba mimi ndio mwana wa Mungu. Siongelee utambulisho huo. Utambulisho ni ufahamu wako. Utambulishe ufahamu wako kwa kupitia neno la Mungu. Come on, jitambulishe wewe kwamba fahamu zako, hisia zako zijue kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Fahamu zako zijue haki ya uwana wa Mungu, na ndipo shetani na ufalme wake na mateso yake yatakapotambua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Swala ni kwamba hatuepuki mateso ya shetani na maangamizi yake kwa sababu tunaingia kanisani. Hapana, swala ni kwamba yule shetani atatoa mikono yake kwa sababu ya kwamba tunajijua sisi ni wana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu ni zaidi na ile hali ya pambio, ni zaidi ya hali ya kuongea kwa mdomo. Mwana wa Mungu ni ufahamu wa ndani zaidi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, na ndio maana Biblia inasema ya kwamba sisi ni stranger hapa duniani, sisi ni wageni, sisi ni wapitaji. Sasa naposema wapitaji, sio kwamba usifanye kitu chochote ukae tu kizembe, sisi tunapita. Hapana, haielezei maana hiyo, inaelezea sisi ni wapitaji kwa sababu we are not the creatures of this earth. We are not the creature of this earth. Sisi ni wana wa Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu. Wazazi wakashurutishwa, wakakusudishwa, wakalazimishwa, wakazaa mwili ndani yake yule mwana aliyekuwa kule juu kabla ya misingi ya ulimwengu, akaingizwa kwenye mwili, akaanza kuishi duniani katika mwili. Na ndio maana tunaitwa sisi ni wapitaji, sisi ni wageni, we are stranger, kwamba hapa sisi ni wageni, tumekuja hapa kuvamia na kumiliki. Sio kumvamia mtu, kumvamia shetani ambaye wanamuita ndio Mungu wa ulimwengu huu na kumiliki. Hiyo ndio kusudi. Alafu baadaye tunarudi nyumbani. Na ndio maana ukiangalia Suleimani sura ya 12 anasema ya kwamba na roho nayo umrudia Muumba, ikimaanisha ya kwamba tulikuja tukapuliziwa kwenye mwili na baadaye tunarudi. We are strangers because we are beyond human being. Ni zaidi ya binadamu. We are beyond human being. We are beyond these physical creatures. We are a spiritual being on this physical being. Sisi ni viumbe vya kiroho ndani ya huu mwili. Ndio maana akasema sisi tunapita, ya kwamba sio kwetu. Hii sisi sio kwetu, sisi tunapita, ikimaanisha ya kwamba tumekuja hapa kiwana wa Mungu. Na ndio nikaelewa hii concept, kwa nini Mungu alitutoa kule viumbe akatuleta hapa viumbe, tukaingia ndani ya mwili tukakaa kama binadamu. Anasema naliwajua kabla ya misingi ya ulimwengu nikakuita kwa jina. Ina maana sasa sisi, na ndio maana hapa anasema ya kwamba sisi wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu. Ina maana tumezaliwa zaidi ya damu, waliozaliwa wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Na bali kama ni kwa Mungu, na Mungu anasema alitujua kabla ya misingi ya ulimwengu, kabla ulimwengu haujajengwa, kabla Adamu na Eva hawajaja, sisi tayari tulikuwa ni wana wa Mungu. Oh, thank you Jesus. Na ndio maana akajua kumshinda shetani. Hauwezi kushinda nguvu za shetani na mapepo yake na magonjwa na balaa na mikosi na kila aina ya udhaifu na kila aina ya mapigo ya shetani, hauwezi ukayashinda kama wewe ni creature wa kawaida.
Kama wewe ni binadamu wa kawaida, huwezi ukashindana na shetani, huwezi ukakemea na magonjwa akakukimbia, hauwezi ukakemea na umaskini ukakukimbia. Sababu gani? Sababu ni moja tu, wewe ukiwa ni mwanadamu wa kawaida huwezi ukashindana na shetani ambaye ni roho. Ndio maana akasema Waefeso 6 mstari wa 10, vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, because sisi tuko katika ulimwengu wa roho. Vita vyetu ni ulimwengu wa roho. Sisi ni viumbe wa kiroho ambao tuko kwenye mwili, hatupigani vita katika kawaida ya mwili, sababu hiki kiumbe kinachoongea sio mwili, hili ni kasha tu. Kwa hiyo ina maana vita vyangu ninavyopigana, ni mission moja tu. Mimi nimekuja ni wa kiroho na vita vyangu ni vya kiroho, na napigana na ulimwengu wa giza ambao ni falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili nishinde, inabidi niwe kiumbe wa kiroho. Oh, soma Biblia, Roho Mtakatifu atakufundisha zaidi. Nimekupa msingi wa kutosha. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba baraka juu yako Baba, katika jina la Yesu Kristo natangaza baraka za ajabu juu ya huyu mtu. Palipokwama kuanzia sasa ninatamka kila aina ya mkwamo uondoke katika jina la Yesu. Magonjwa yanayokutesa katika mkono huu ninaonyoosha, ninaondoa kisukari katika jina la Yesu. Ninaondoa balaa, nuksi na mikosi katika jina la Yesu. Ninaondoa mauti juu yako katika jina la Yesu. Ninaondoa pressure na paralysis katika jina la Yesu. Kila adui aliyosimama juu yako na msambaratisha katika jina la Yesu. Kila mkwamo wa kazi na biashara, kuanzia sasa ninaruhusu kila kitu chako chema kimove katika jina la Yesu Kristo. Roho ya hekima, maarifa na ufahamu ikutawale, utembee na roho ya hekima katika njia ya tofauti kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kufunika kwa damu ya Yesu na kuzingira kwa moto wa Roho Mtakatifu, na Mungu akulinde siku zako zote za maisha yako, aongoze miguu yako, abariki mikono yako, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu, tutaonana tena wiki ijayo. Mungu ni mwema. Bariki Barmeda, bariki kila mmoja. Amen.